Na kusabai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Haleluya, kwa kuwa Mungu anatupenda. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka siku ya leo, tukapate kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo alikuwa ameandaa ili tukapate kusikia. Fungua nafsi yako, fungua roho yako ili Mwenyezi Mungu akazungumza na sisi kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba uko salama, naamini ya kwamba utaungana pamoja na sisi. Teua dakika zako chache ili tukapate kusikia kutoka kwa huyu Mungu na kupitia kwa mtumishi wake ambaye amemwandaa siku ya leo.
Ujambo mtazamaji mpendwa, nina shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuhifadhi mara tena. Tumekutana siku jingine ambako najua tumejawa na furaha nyingi. Nataka tukashiriki neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 3 hadi wa 9. Mathayo sura ya 13 mstari wa 3 hadi wa 9, ambao nataka tukaweze kuenenda pale tukasome kwa pamoja. Naomba kama unao Biblia yako mkononi, mtazamaji mpendwa, tukaweze kusoma kwa pamoja, ambao neno la Mungu lasema hivi: Siku ile Yesu akatoka nyumbani, akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Mstari wa 3 wasema hivi, ambako kuna ujumbe wetu. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazizonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mstari wa 9, mwenye masikio na asikie. Mtazamaji mpendwa, hebu tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kujalia mtazamaji mpendwa kuungana naye siku jingine ili tukaweze kusikia ujumbe ambao umepata kutuandalia siku ya leo. Naomba ukanitumie kama chombo chako ili kuleta uhosia wako kwa ajili ya mtazamaji mpendwa. Hebu mfalme ukaenende nasi hatua kwenda jingine, na Roho ili wako aliye mwalimu ukatufunulie mengi na akatusaidie kuelewa neno lako ambalo unastahili leo tukaweze kulielewa. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nilikuwa nataka tukaangazie mfano wa mpanzi. Kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo, mtazamaji mpendwa, ni mfano wa mpanzi. Na Yesu alipeana mfano wa mpanzi, mtazamaji mpendwa. Na hii ilikuwa hili wale ambao alikuwa nao wakaweze kuelewa vema. Na tunapoangazia juu ya mbegu, ni neno la Mungu. Pia rotuba ni roho yako. Na ndio sababu nataka tukaweze kuangalia kwa nini Yesu alipeana mfano wa mpanzi. Wewe na mimi tunaelewa sana juu ya mpanzi ambaye hujiandaa kwa ajili ya kazi ya kupanda, ambako pale maana anataka akaweze kufanya vizuri. Anachukua mbegu yake ambayo ni mzuri, anaweka vizuri na anaenda pale na anapata kuweza kwenda na kuchukua ile hatua ya kupanda. Na siku ya leo nataka tukaweze kuangalia mpanzi kutoka kwenda kupanda. Na alipokuwa harakati ya kupanda mbegu, tunaambiwa kana kwamba kunazo ambazo ziliweza kuanguka. Ambazo ziliweza kuanguka wapi? Zingine tunaambiwa zilianguka katika njia ama kwa njia. Na hapo tunaona ndege walizikula. Tunaambiwa zile zingine zikaanguka kwenye miamba ama mawe pasipo na udongo mwingi. Na hapo tunaona baada ya kuota ziliweza kunyauka. Na tukaambiwa kuna zingine zilianguka penye miiba. Na tunaona wakati zilimea, hiyo miiba iliweza kuisoga na ikawa ile mbegu haiwezi kuendelea na kukua vizuri. Na tukaambiwa kuna ingine ambayo ilianguka penye rotuba mzuri ama penye udongo mzuri. Na hapo maana zilianguka kwenye udongo mzuri, hapo zikaanza kumea, na zilipomea zikazaa. Na hapo zilipozaa tunaona moja ilizaa 100, ingine 60 na ingine 30. Nataka tukaweze kuangazia juu ya udongo mzuri, mtazamaji mpendwa. Na tunapoangalia juu ya udongo mzuri, maana pale Mpanzi anapotaka ili mbegu yake iweze kumea vizuri, waona pia akichukua hatua ya kuweka mbolea katika udogo wake, na tunaona pia akichukua hatua ya kupalilia anapopanda ile mbegu. Hii ni ishara kana kwamba hako tayari kufanya chochote kile kizuri ili kuhakikisha baada ya kupanda ile mbegu imechipuka vizuri, imemea vizuri, ili akaweze kuwa na mapato yaliyo mema. Unajua mtazamaji mpendwa, nataka tukaweze kujua kana kwamba kunao wengi ambao hawataki kuchoka, kunao wengi ambao hawataki kufanya kazi. Lakini nataka kukuambia kana kwamba mtazamaji mpendwa unayenitazama siku ya leo, ni vizuri kufanya kazi, maana Bwana amesema atabariki kazi ya mikono yako. Kunao ambao wamelegea, wanakaa tu bure bila kufanya kazi. Angalia Mungu aliye ni muumba wetu na muhifadhi, alifanya kazi na yeye ni kielelezo chema kuweza kujifunza mahali aliko, maana yeye alifanya kazi. Nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa unayenitazama siku ya leo, unaona mbegu zingine zilizaa 100, zingine zikazaa 60 na zingine zikazaa 30. Wewe ungetamani kuzaa ama wewe ungetamani katika hicho kiwango gani? Nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, unapoangalia katika maelezo ambayo tumepewa katika kifungu hicho cha 13 mstari wa 18 hadi wa 22 ambao nataka tukashiriki pale. 18 18, mtazamaji mpendwa, inasema hivi: basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikialo po neno la mfalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Aha. Huyo tunaambiwa ni yeye aliyepandwa karibu na njia, na ambaye tunaambiwa zililiwa na ndege baada ya kumea. Maana tunaambiwa hizo ambazo zimeweza kupandwa pale, yule mwovu huja na kufanya nini? Kulinyakua lile lililopandwa. Na nataka mtazamaji mpendwa, usikawe huyo, tuepuke huyo ambaye hiyo imepata kuliwa, hiyo mbegu imeliwa, tuepuke huyo. Mimi singetamani kuwa kama huyo wa kwanza, na najua ni vivyo hivyo mtazamaji mpendwa. Hebu tuangalie yule mwingine, mstari wa 20. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya ile neno, mara huchukizwa. Yani huyo hana mizizi. Mbegu ambao tunaona ilipandwa penye miamba, ha? Na hapo kwenye miamba ndio tunaambiwa hapo hakuna hata udogo unaoweza kusaidia hiyo mbegu kuweza kuwa na mizizi. Unajua hii ni vizuri mtazamaji mpendwa, kuwa na mizizi ambayo itaweza kuweza kukua, kutusaidia kuwa na kina na kuweza kuwa tumekuwa na msimamo, imetushikilia vizuri. Na unajua mtazamaji mpendwa, mizizi ni ya faida. Na unajua neno la Mungu itatusaidia kuwa na mizizi. Na hii itatusaidia maana hatutaweza kurushwa rushwa na upepo, hatutaweza kuwezwa kupelekwa kila kona ya ulimwengu, maana tutakuwa na msimamo. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri tusiwe hata huyo wa pili. Hebu tuangalie watatu. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiale lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Neno likawa halizai. Nimekuambia mbegu ni neno la Mungu. Na hivyo tunaambiwa yenye ilianguka kwenye miiba, baada ya kuchipuka, baada ya kumea, tunaona kana kwamba hiyo mbegu iliweza kuota, lakini ikanaswa, ikashikwa na ile miiba, ikawa iweze kumea vizuri. Na tunaambiwa hii ni ile hali ya ule mtu ambaye ni mdanganyifu, ambaye twaona pale amechukuliwa na mambo ya ulimwengu. Ambao nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, ni vizuri tusiweze kuiga ulimwengu. Ni vizuri kutofautiana, kuwa tofauti na ulimwengu, maana sisi si wa ulimwengu, maana sisi ni wapitaji. We are passerbys, we are passers of this world. Tunapita, Tunapita, mtazamaji mpendwa, na hii ni ishara kana kwamba tusinaswe na ulimwengu, kama vile mtazamaji mpendwa, wengi wamenaswa katika ulimwengu na wamekimbilia katika anasa, wamekimbilia kuwa na mali, na ndio waona wengine wameingia katika ibada za kuabudu miungu ambayo Mungu amesema pia naye katika zile amri zingine, zile amri 10, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Wengine wameingia katika hali ya kuabudu ibada ya ile ibada ambayo tunasema, mtazamaji mpendwa, najua unajua kana kwamba wengi wameingia katika ile ibada ya Illuminati, maana wanataka kutajirika upesi. Nataka kukwambia hivi mtazamaji mpendwa, kana kwamba shetani hana cha bure. Ni vizuri kuchoka, ni vizuri kutia bidii, naye Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Hebu tukaangalie yule mwingine wa nne ambayo ningetamani mtazamaji mpendwa tukamuige siku ya leo. Hebu na tukaige huyu mtu wa nne ambaye tunaambiwa tukaige huyu wa nne ambaye inasema, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiale lile neno na kuelewa nalo. Moja, anaelewa nalo. Yeye ndiye azaaye matunda, huyo 100 na huyu 60 na huyu 30. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kana kwamba anayepandwa katika ule udongo ambao ni mzuri, tunaambiwa kana kwamba huyo alisikia ile neno na kuelewa. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuelewa neno la Mungu, mtazamaji mpendwa. Sio ile hali ya kufanya jambo pasipo na kuelewa Mungu anataka nini. Na hiyo ni ishara ili tukaweze kuwa na ile hali ya mazao yanayopendeza. Ni ombi langu mtazamaji mpendwa, tukaweze kuchukua hatua na kutaka kumuiga, kutaka kuwa yani ile mbegu ilianguka kwenye udongo mzuri, na ambayo hiyo ilianguka kwenye udongo mzuri, huyo ni mtu anafananishwa na yule ambaye analisikia lile neno, analielewa, na hapo anachukua hatua. Haleluya. Kwa hivyo nataka baada ya kusikia neno siku ya leo ukachukue hatua mtazamaji mpendwa, na ukaweze kutaka kufananishwa na hiyo mbegu ilianguka katika udongo mzuri ambayo iliweza kuchipuka na ikamea na ikaweza kuwa na mazao mazuri ya kupendeza. Mtazamaji mpendwa, wataka kuwa katika sehemu gani, ama kuwa upi ambaye aliweza kuwa na mazao ama ambaye hakuwa na mazao, ama ile mbegu ambayo ilianguka kwenye udongo ulio na mchanga ambao haukuwa mwingi ikakosa mizizi? Unataka uwe ile mbegu ilianguka kwenye miiba ikasonga? Unataka uwe mbegu ilianguka kwenye njia? Ni wewe mwenzako mtazamaji mpendwa, ukaweze kutazama, ukaweze kutafakari hayo na kuchukua hatua, na najua Mungu ataweza kukubariki siku ya leo. Tunaona kana kwamba mkulima ambaye huchukua hatua hutaka kuwa na gharama. Nataka kukwambia kana kwamba kunao gharama, mtazamaji mpendwa, na gharama iliyopo kama unataka ukaweze kupaa na kuweza kuenenda vizuri. Nataka ukaweze kujua kana kwamba mkulima akitaka mavuno mengi lazima ajitolee, aweke mbolea, alimie na afanye mambo yale ambayo yanastahili. Mtazamaji mpendwa, tusilale, tufanye kazi kungali mchana, maana usiku waja. Wataka kuzaa ngapi? Kuwa tayari kulipia gharama. Mungu atakubariki kazi ya mikono yako. Mwanarika, baba, mama, tufanye kazi kama tungali tu hai. Anajua Mungu ataweza kutubariki. Tusiwe wa kupeperushwa na upepo kwa kukosa msimamo. Tunapomalizia, nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, pengine wataka Mungu akupe nguvu ya kustahimili mawimbi. Hata uchumi unapoleta shida, usikatutoroshe, usikatutoe mahali Mungu ametuweka. Maana ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Ni njaa, ni dhiki au ni hadha? Wakumbuka vile maandiko ya Mungu inayosema. Na inasema kana kwamba kama ndege wa angani hawalimi, hawapandi. Je, sisi? Maana wao hulishwa na Mungu. Sisi ni wa thamani zaidi. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi, nawe chukua hatua, ufanye juhudi ili tukaweze kumpendeza Mungu. Chukua hatua ya kuwa na ukurasa mpya katika maisha yako, na najua Mungu ataweza kukubariki. Wewe unayenitazama, Ambaye hujamchukua Kristo, hujampokea kama Mwokozi wa maisha yako, nataka uchukue hatua siku ya leo ukampokee, ili akaweze kuwa Bwana wa maisha yako, akuongoze, akuhifadhi, akutendee mema, akuinue wakati unamuita, akuitike, na ukaweze kuona mabadiliko katika maisha yako. Unaweza sema mimi ni mmoja wapo ukiwa mahala pale unaponitazama, na nataka uchukue hii hatua na tukaombe kwa pamoja ili ukaweze kumpokea Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nataka ukanisamehe. Najua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Naomba ukafute jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Enenda nami, nami nienende nawe. Kuanzia leo naomba ukaweze kujidhihirisha katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, baada ya ombi hilo, nataka ukawe na imani. Hebu tafuta kanisa ukaweze kushiriki pale na ukaweze kuona yule ambaye ni mtumishi wa Mungu pale, ama kuhani ama kasisi, na ukaweze kumwambia kana kwamba ulimpokea Kristo kupitia kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, na ili mtumishi wa Mungu akaweze kukusaidia katika kuendelea kukua kiroho. Uliye mahala pale ambaye tayari ushampokea Kristo na unao mambo ambayo yanakusonga pale, mambo ambayo yanafanya wewe usikawe, yani ile mbegu ambayo ilianguka katika rutuba nzuri, pengine umesongwa na mambo ya ulimwengu, nataka ukachukue hatua na ukaambie Mungu nisaidie kuepuka haya yote. Na najua maana Mungu ni mwenye nguvu, atakusaidia. Na maana Mungu yuko kila mahali, anajua yale unayopitia, atakusaidia. Chukua hatua ya imani na tuende tukaombe kwa pamoja, na najua hayo unayopitia yataisha. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunao asante na shukurani mbele zako kama vile umeenenda nasi katika ujumbe wa leo juu ya mfano wa mpanzi. Tunataka mfalme wa majeshi ukatusaidie na ukasaidia mtazamaji mpendwa kuwa mbegu ambayo ilianguka kwenye rutuba nzuri, ili neno lako likaweze kuwa na mizizi ndani yake na akaweze kuelewa neno lako, ili akapate kuwa na mazao 100, 60 na hata 30. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Awapo pale nyumbani akitazama runinga hii, naomba Baba akaweze kuwa na nguvu, na Baba hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka kikaweze kumsaidia kwenda mbali, na hata mfalme wa majeshi tuombe ukabarikie hichi kituo cha Undugu TV ambacho kimekuwa baraka kwa wengi. Asante maana yu mwema na unastahili. Asante mfalme, maana tunashukurani, maana utakapotupa kukutana tena tutaliinua na kulihimidi jina lako. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, nashukuru Mungu kwa kuungana tena mara nami. Naomba Mungu akatusaidie kukutana tena ili tukazidi na kusikia neno lake na tukazidi kukua pamoja. Nikishukuru tena kwa ajili ya mfalme wa majeshi kusaidia Undugu TV kuzidi na kuenea na kuzidi na kuwa baraka kwa wengi. Hadi siku jingine, shukrani.
Neno lake Mwenyezi Mungu anasema kuwa ni upanga mkali, mbele nyuma unakata, una makali mengi sana. Naamini ya kwamba tumesafishwa nafsi zetu na roho zetu zimeweza kuweza kulainishwa katika njia inayofaa. Naamini neno hilo litakuwa la msaada sana katika maisha yetu. Na kushukuru mtazamaji kwa kusimama pamoja na sisi, kwa kuwa umekuwa wa msaada na umekuwa baraka kwetu. Mungu akubariki kwa kuteua wakati wako. Mungu atembee pamoja na wewe, kwani umekuwa wa baraka kwetu sana. Na hitaji la nafsi yako Mungu akakutumizie. Sina mengi hadi kesho majaliwa. Kwa heri ya kuonana.